Refresh.
Tumepata nafasi ya kipekee ya kuzungumza na Khadija Yusuf ambaye ni mdogo wake kabisa na Mzee Yusuf, lakini pia ni mwanataarab ambaye ni legend, naweza nikasema mwanataarab mkubwa sana, amefanya huu muziki kitambo sana, na leo tupo naye kwenye Refresh. Cha kwanza kabisa, kama tunavyofahamu, kuna story nyingi sana ambazo zinaendelea kitaani kuhusiana na swala la Mzee Yusuf kurudi kwenye muziki. We all know back in the days alitangaza kuachana na muziki na kufocus kwenye dini na kumrudia Mola wake, lakini mwaka jana amerudi rasmi kwenye muziki wa taarab na kuachia kazi pia, akafanya na show pia, we all recall. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiongea kwamba tangu arudi hatuoni impact yoyote, wala hatuoni kama ina uzito wowote, wala hatuoni kazi yake iki-impress au ikifanya vizuri. Kwa hivyo wengi wakidai ikawa kama like he's not okay. Kwa hivyo kuna maneno mengi sana ambayo sio mazuri watu wakizungumza juu ya Mzee Yusuf. Sasa leo Khadija Yusuf analo la kujibu.
Hizo kelele za mlango hazimshughulishi mwenye nyumba kukaa.
Mwenye nyumba ambayo tunasikia naye ana haha.
Wala hakuna mwenye nyumba hai. Yupo ndani ya nyumba yake na starehe yake. Kelele za mlango tu hizo. Mimi nasema tukitoa hii album ndio tutajua kama Kipa karudi mjini. Tukitoa hii album hii, sio ile. Hii tutakayoitoa, basi watu wote mjini watajua kama Kipa karudi mjini.
Kipa hajatoka kweli. Wewe ni dada wa Mzee Yusufu. Watu wanasema Mzee Yusufu kama katupiwa kijini hivi. Siku hizi amekuwa hohehahe, mambo mengi, anatembea akizungumza mwenyewe. Hii ikoje?
Hakuna jini wala nini hapa. Mambo kawaida tu. Hamna jini. Ndio hivyo.
Wewe unadhani kwa nini watu wanamuona yuko hivyo, mtu kuongea peke yake, akitembea anaonekana kama mtu mwenye mazongwe?
Hana mazonge, anafikiria tu wafanye nini ili arudishe mziki wa taarabu ulipokuwa. Hana mazonge wala hajatupiwa jini wala nini.
Yuko sawa kabisa.
Yupo sawa kabisa.
Ficha maradhi kifo humuumbua mama.
Hakuna maradhi yaliyofichwa hapa. Kila kitu kipo sawa kabisa. Kwa sababu ukija kusikia hiyo album ndio utajua kwamba Mzee Yusuf yuko sawa kabisa.
Maana anakutwa na kunywa kileo pia Mzee Yusuf, kwenye hayo mabaa, kwenye maonesho ambayo mnafanya.
Kileo? Hamna bwana. Hamna hayo mambo.
Au ndo wao ambao wanaanzisha maneno kwa ajili ya kutafuta namna ya kumtoa kwenye reli?
Hamna hayo mambo. Watu wanapenda sana kuongea. Unajua watu wanapenda sana kuongea, lakini hamna hayo mambo kabisa.
Ungependa kumwambia nini sasa kaka yako? Amekuwa akipigwa vita, maneno yamekuwa mengi mjini, kila mtu ana lake la kuzungumza juu ya Mzee Yusuf. Pengine haya maneno yanapozidi au yakiendelea kuzidi yatamtoa kwenye direction yake ya muziki.
Bwana, ukishakuzoea maneno, kama mimi nishazoea watu wanaongea sana. Kwa hiyo, yani mimi naona Mzee Yusuf kishazoea hayo maneno. Kwa hiyo yeye aendelee kupotezea kama alivyo kawaida, apotezee, kikubwa kupiga kazi ndio muhimu. Mradi mkono uende kinywani.
Lakini Bi Khadija, tunakuona mashallah, piko zimekupendeza, ila sasa unajua walimwengu lazima tuulize. Tumezoea kuona mdada akiwa amepaka piko Kiislamu ni inaashiria kuolewa au ndoa na vitu kama hivyo. Vipi kwa upande wako?
Hata mimi nilishaolewa. Kwa hiyo napaka najiremba, namrembea mpenzi wangu kwa raha zangu.
Kwani ile ndoa yako imerudi tena, si ilivunjika ile?
Ndoa ipi? Kwani ndoa ikivunjika si huwa inakuja na nyingine?
Hivi unavyoniambia una ndoa nyingine?
Mie tena mtu na bahati zangu mjini
Ukisema cha nini wenzako wanasema atakipata lini?
kabisa.
Hivi unavyoniambia una mwingine
Mie tena
anayetuliza moyo wako.
kabisa, burudisho la moyo wangu, kipenzi changu, kipenzi cha moyo wangu, nyongo mkaliaini wangu. Habari ndio hiyo.
Anaitwa nani?
Jina lake nalihifadhi.
Tuambie anaitwa Ustaz nani?
Jina lake nalihifadhi.
Basi Nadhani pia taarifa tulizo nazo ni kwamba mama muda si mrefu utaanza kunyonyesha. Hongera sana.
Mi hapana, bado nipo sana.
Unamaanisha nini? Hutaki kumzalia huyo?
Nitazaa lakini unapanga kwanza, sio unakurupuka unaingia tu hiyo tena hapo kwa hapo. Hapana. Hamna, sizai leo wala kesho.
Na huyu naye amekubaliana na wewe kwenye mabenbati huko usiku na vitu vingine,
Kama kawaida mwenyewe anapenda kujirusha vile vile, sio shehe. Sio shehe wala nini.
na ndo mlikokutania huko.
Hapana. Sijakutana na mtu kwenye taarabu wala nini. Benbati. Sijakutana na mtu kwenye benbati. Alafu mimi siimbi benbati. Mimi naimba taarabu bwana.
Haya, msalimie bwana mzee, mwambie tunampenda,
Haya.
asikufuje.
Hawezi kunifuja. Atanifujaje wakati anajua mwenziwe kakitupa yeye kakiokota, atanifuja kweli?
Unavyoniambia ngali ngali, kidude kimeokotwa.
Mimi sitaki bwana.
Refresh.